Unastahili kuinuliwa. Ni wewe ambao unastahili kuabudiwa. Ni wewe ambao unastahili kutukuka Bwana.
Nimesikia Roho Bwana akiniambia niombe sana.
Nimesikia
Roho Bwana akiniambia niombe sana.
Baba, umekuwa tu mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa tu ulivyo, umekuwa tu mwema. Ndiposa ninakupa sifa zote na heshima.
Nimesikia Roho Bwana akiniambia niombe sana. Baba, niombe sana.
Ni wewe tu Bwana ninakupa sifa zote. Ni wewe tu Bwana ninakuinua kwa masaa kama haya. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Pokea heshima zote, pokea
Niombe sana. Oh, niombe sana. Baba, niombe sana.
Pitia kwa neno lako Bwana, ukaachilie neema. Pitia kwa neno lako ukaachilie kibali.
Oh, niombe sana. Oh, niombe sana. Oh, niombe sana.
Watu watainuliwa. Pitia kwa neno lako watu wanapokea neema mpya. Pitia kwa neno lako watu wanapokea neema. Pitia kwa neno lako
Oh, niombe sana. Oh, niombe sana. Baba, niombe sana. Baba, niombe sana. Oh, niombe sana. Oh, niombe sana.
Hallelujah, Father, receive our
Na watekelea
I worship you
Roho wa Bwana tembea wewe ni Bwana.
I worship you, God Most High, in the name of Jesus.
Baba, ukifanya kazi wewe.
I worship you,
Watu wako wakapona na kuinuliwa. Tabaraki Baba, wewe ni Baba. Tabaraki Baba, wewe ni Baba. Tabaraki Baba, wewe ni Mfalme.
In the name of Jesus,
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Wanafunguliwa na kuinuliwa tena, wanafunguliwa na kupata breakthrough mpya, wanapona ndani ya maisha yao, wanaponya katika kiroho Baba. Pitia kwa hilo neno wanafunguliwa Baba, pitia kwa hilo neno wanapokea neema mpya, pitia kwa hilo neno wanapokea upako, wafunguliwe maana wewe ni Bwana, wafunguliwe maana ni Bwana, wafunguliwe Baba, wewe ni Yesu, wafunguliwe.
Oh yes, Lord. Receive our praise. Father, glory. Thank you. Thank you for your goodness, your goodness, your
Haya mafuta ukashuke Bwana, bali Bwana ukatukuke, maana wewe ni Mungu, utamuinua wewe ni Jehova. Naposimama kwa madhabahu haya, madhabahu haya kamkubali Bwana, madhabahu haya kamkubali Jehova. Roho Mtakatifu kawatumikie Bwana, simama Jehova, maana wewe ni Baba. Tembea neema mpya, maana wewe ni Mungu.
Asante Mtakatifu,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Baba, unakubali
Father,
Bwana.
I
Pita kwa imani
above
shuke ndani ya maisha yao.
our
Kila nini kwa sababu wewe ni Mungu.
We save our
Unazidi mema mzee.
in the name of
Unastahili kitendo Tembelea na mbingu kwa sababu wewe ni Mungu. Tilia mafuta mapya juu ya maisha yao. Tamalaki maana wewe ni Mungu.
Wanaleta usiku na mchana Bwana, wengine mwili mzima inauma, lakini Bwana siku ya leo umefika, unanifanya kiumbe kipya Bwana, unanifanya kuwa mataifa na mataifa, unanifanya kuwa mataifa na mataifa, unanifanya Yesu kuwa mataifa na mataifa.
Roho za mazishi Baba, roho za vizingiti Baba, tunakemea Baba, tunabomoa, tunavunja yote, tunabomoa yote Baba, kila amesimama Baba juu ya utumishi wako, anaenda kusimama Baba, ili Baba iwe ni kwa sababu wewe ni Jehova, iwe ni kwa sababu wewe ni Jehova,
Yesu unanijua vyema, unanitambua vyema Baba, niunganishe na mataifa mengine, niunganishe Baba, niunganishe kule nje watu wanahangaika, wanateseka, wengine wanateseka wengine
In the name of
iwe ni kwa sababu wewe ni Baba.
wengine hawana nguvu kuona Bwana,
Jesus.
Baba, tunaangusha yote, sauti tunaangusha, vizuizi mbele Baba, tunaangusha yote, tunabomoa yote, tunabomoa yote Baba, tunaangusha madhabahu
wanahangaika usiku na mchana Bwana. Siku ya leo umesikia wewe ni watatu, unasema wewe ni Simba wa Yuda, Manuel Unaweza na ukatosha maglori, unaweza na ukatosha madilima.
ndani ya watoto wake Baba, tunaangusha Baba, tunaponda kila vizuizi, kila vizingiti, kila matendo Baba, tunaangusha yote, tunabomoa yote Baba, akili yamekuwa yameinuliwa Jehova ndani ya watoto wake, ameinuliwa Baba, tunaangusha Bwana ushirikiano tunaing'oa sasa, tunaiponda sasa, tunaiharibu sasa, tunaangusha
Unaniunganisha, unaniunganisha Bwana, unaniunganisha Yesu, unaniunganisha, unanipeleka katika kiwango kingine, unainua katika jina la Yesu. Ni wewe wa mataifa na mataifa. Najua Bwana waliokuwa uzima, waliowakosa Bwana utawapata, waliofanya Bwana, waliofanya Bwana, wengine Bwana waliokuwa
kila nguvu zote, kila madhabahu Baba, tunaangusha kila vizuizi zote Baba, tunaangusha sauti za
hawajawahi pata uzima Bwana, najua kwamba watapata uzima. Asante Mtakatifu, asante Mesia, wewe ni wa ajabu, wewe Mesia.
sauti za mizimu, sauti za waganga Baba, tunaangusha katika jina la Yesu. Baba, tawala.
Hallelujah.
Hallelujah.
Heshima zote ni zako Bwana.
Oh, yes, Lord.
Mchana
Mchana wa leo ni wewe tu Bwana.
Worship you,
Unastahili na hata unastahili kuinuliwa.
Acha Mungu ukawe mpatanishi, ukawe mtetezi, ukawe wewe
Baba, pokea
Hallelujah.
Mungu. Asante kwa
Asante Simba wa Yuda.
In the name of Jesus.
Asante Shaddai.
baraka. Kawe ni maneno ya kuinua Baba, kawe ni maneno Baba ya kutujenga.
Hallelujah.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuheshimu, ninakutukuza, ninakuinua, maana wewe ni Bwana.
Yes, Lord. Yes.
Baba, chini ya miguu yako nimekusongea Bwana. Nimenyenyekea nikivunjika, maana wewe ni mfalme.
Yes.
Hivyo nimesimama mchana wa leo ni kwa sababu ya mtumishi wako Bishop Bwana.
Yes.
Hivyo ninamleta kwako, maana wewe ni Mungu. Anaposimama katika ya madhabahu, wacha madhabahu haya akamkubali Jehova, wacha madhabahu haya akamkubali Masia. Anapoenda kuleta hilo neno Jehova, hilo neno wacha likuwe ni upanga. Anapoleta hilo neno Jehova, wacha watu wako wafunguliwe. Anapoleta hilo neno Jehova, wacha watu wako wakapate neema. Anapoleta hiyo neno Masia, wacha watu wako wakapate uponyaji. Anapoleta hiyo neno Baba, waliofungwa wakafunguliwe.
Oh Baba.
Baba, una uwezo na mamlaka.
Oh Yesu.
Tamalaki, maana wewe ni Baba.
Leta.
Tamalaki, maana wewe ni Simba wa Yuda.
Leta.
Unamtumikia wewe ni Baba, unamtumikia wewe ni mfalme. Unaachilia mafuta ndani yake, inashuka kutoka kichwa chake hadi mbinguni. Bwana wa majeshi, unaachilia neema mpya, unaachilia upako mpya, unaachilia nguvu mpya, unaachilia breakthrough Baba, maana wewe unaweza.
Yeah.
Achilia kibali, wewe ni Bwana.
Oh, yes.
Tamalaki katika ibada hii, tamalaki maana wewe ni Bwana, tamalaki kwa saa hii Jehova, maana wewe unaweza na unatosha.
Hallelujah.
Ndio Baba.
Takabata kila roho za uharibifu, kila masikio ya kila maroho za mizimu Baba, iweze kuinuliwa, vifungo na madawa yainuliwa, watumishi ni wainua yote, roho za kujibu za kila nguvu za majina ya
Ndio. Tunaangusha yote Baba. Tunaangusha Baba. Tunaangusha Baba. Tunavunja yote. Tunabomoa yote. Tunaangusha Baba. Tunaangusha. Bonde yote Baba.
Ninakemea, ninavunja, ninabomoa na kuharibu katika wewe ni Baba, unaweza. Asante kwa sababu unaweza.
Asante.
Anaposimama kwa madhabahu haya, wacha neema yako ikatoshe.
Ndio. Ndio Baba.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amen. Thank you, Lord. Amen. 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 Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana tena kwa wakati wa leo kwa ajili ya kila mmoja wetu. Naomba tukapate kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Yeremia, mlango ni wa kwanza, mstari ni wa tano, wa nne na wa tano. Yeremia mlango wa kwanza, mstari ni wa nne na mstari wa tano. Jeremiah chapter 1 verses 5 and 4 and 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo, Nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen.
Amen.
Mungu anamwambia Yeremia kitu katika Kiingereza inasema ya kwamba the word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Ya kwamba kabla hajakuumba katika tumbo la mama yako, Mungu anamwambia Yeremia, na anamwambia Yeremia, nataka uelewe kitu kimoja. Hata kabla sijakuumba kwa tumbo la mama yako, nilikuwa nakujua. Kwa hivyo kila mmoja wetu lazima aelewe ya kwamba Mungu alikuwa anakujua. Hata wa leo Mungu anakujua. Na anasema ya kwamba before you were born, I sanctified you, I ordained you a prophet to the nations. Ya kwamba kabla wewe haujazaliwa, Mungu anamwambia Yeremia aelewe ya kwamba kabla hajazaliwa, na Mungu ananiambia mimi na Mungu anakuambia wewe ya kwamba kabla haujazaliwa yeye alikuwa ameshakutenga. Amen.
Amen.
Na alikutenga kwa nini? Alikutenga akakuweka kama nabii kwa mataifa.
Amen.
Ya kwamba wewe ulichaguliwa na Mungu kabla haujazaliwa.
Amen.
Na kwa sababu ulichaguliwa na Mungu kabla haujazaliwa, nataka uelewe ya kwamba Mungu anakujua na Mungu amekuchagua.
Amen.
Nataka nizungumzie kuhusu kila mmoja wetu tukumbuke mwito wetu. Kumbuka mwito wako na kumbuke mwito wangu ambao Mungu amekuita. Na tunapozungumzia kuhusu mwito, ni ya kwamba katika mwito ni Mungu ndio anachukua hatua ya kwanza. Nasema ya kwamba na inakuita wewe, na inapokuita wewe, wewe hauwezi ukachukua hatua ya kwanza. Yule mwenye anakuita ndio anachukua hatua ya kwanza. Kwa mfano, ninamwita mama kanisa. Mama kanisa, unaitika ama unanyamaza? Unaitika, sijaona kama umeitika. So seme naam. Kwa hivyo mimi ndio nimechukua hatua ya kwanza ya kumwita, na nimepochukua hatua ya kwanza nimemwita, yeye anachukua hatua ya kuitika. Anaweza nyamaza ama aitike vile ameitika, naam Bishop. Kwa hivyo Mungu ndiye anachukua hatua ya kwanza ya kuwavuta watu kwake. Anapochukua hiyo hatua ya kwanza ya kuwavuta watu kwake, anawaongoza hao watu katika wokovu kupitia kwa Yesu. Na anapowaita katika wokovu kupitia kwa Yesu, anataka ya kwamba hao watu wakapate kuhusika kwa kazi yake ya ukombozi. Amen.
Amen.
Ya kwamba Mungu amechukua hatua ya kwanza, anakuita ili ya kwamba wewe ukapate kuhusika katika hatua ya ukombozi kwa sababu ya watu wengine. Kwa hivyo nataka kila mmoja wetu tukumbuke mwito wetu. Inaweza kuwa ni ya kwamba Mungu amekuita na unaweza itika ama usiitike. Kwa hivyo iko juu yako, uitike wakati umeitwa ama unyamaze wakati umeitwa. Nataka nipeane mifano ya watu wawili.
Ambao Mungu anachukua hatua ya kwanza ya kuhusika katika maisha yao. Anawaita ili hao watu wakapate kuhusika katika kazi ya ukombozi. Huyu mtu wa kwanza ambaye nataka tuangalie, kama uko na Biblia yako, angalia kitabu cha Yona. Yona mlango ni wa kwanza, mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Amen. Amen. Kwa hivyo Mungu anamjia Yona na anamwambia Yona, nataka upande uende kwa ule mji. Na kwa nini Mungu anamwambia Yona aende kwa huo mji? Anasema kwa sababu ya uovu wa ule mji, yale mambo ambayo hao watu wanafanya yamekuja, yamefika mpaka mbele zangu. Kwa hivyo ninakuita ukapate kwenda kwa huo mji uwapigie kelele. Amen.
Amen.
Now, Yona ameitwa na Mungu anamwambia nenda kwa ule mji kwa sababu ya dhambi ambazo hao watu walikuwa wanatenda. Kuna mambo ambayo hao watu walikuwa wanatenda ikawa ni ya kwamba ni chukizo kwake, na kwa sababu yenye hao watu wanatenda ni chukizo kwangu, nataka ukapate kwenda uwapigie makelele, waambie ya kwamba Mungu hafurahii na yale mambo ambayo mnafanya, yale mambo ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wa Yona, bado hayo mambo yanatendeka nyakati zetu. Kuna uovu mwingi ambao unatendeka katikati yetu. Na kumbuka tumesema Mungu anapokuita anataka kwamba ukapate kuhusika kwa kazi ya ukombozi. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na Mungu anasema ya kwamba hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Kwa sababu Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi, ni ya kwamba anakuita wewe na mimi ili tukapate kuhusika kwa kazi ya ukombozi kwa watu, wale watu ambao wanatenda maovu, wale watu ambao wanatenda dhambi, wasiendelee kutenda dhambi. Kama Yona, wengi wetu tunapoitwa na Mungu tunafanya jinsi Yona alivyofanya. Yona mstari wa 3, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yopa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli apande merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Huyu ni mtu ambao ameitwa na Mungu. Hata sisi tunapoitwa na Mungu, kuna visababu ambazo tunapeana. Yona anapoitwa, badala ya aitika vile Mungu alimuita, aitika aseme naam, niko hapa Bwana. Yona akaamua atoke. Wapendwa, nataka tujue ya kwamba kazi ambayo Mungu anatuitia mara nyingi sio kazi rahisi.
Hata hii kazi inapokuwa ni ngumu, sio kazi yetu. Kwa hivyo ni kazi ya mwenyewe, na yeye mwenyewe ndio anatuita, hata kama itakuwa ni kazi ngumu. Nataka tu tuangalie watu wawili ambao walikuwa wanaitwa na Mungu na hatua ambazo walichukua. Hawakuitiwa kitu rahisi. Jinsi wewe na mimi tumeitwa na Mungu na hatujaitiwa kitu rahisi. Napoangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tukawa na kijana mwingine ambaye tena ameitwa, anaitwa Samueli. Huyu Samueli hakuwa anajua mwito wa Mungu. Wakati anapoitwa na Mungu, na kwa sababu haelewi mwito wa Mungu, anaenda kwa yule ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Eli. Anamuuliza Eli, "Niko hapa." Eli anamwambia, "Mimi sijakuita, rudi ukalale." Tena anamwita vile vile, anaenda tena kwa Eli, "Naam, niko hapa, nimesikia sauti yangu." Tena Eli anamwambia, "Mimi sijakuita, nenda ukalale." Akasikia tena sauti, "Naam, niko hapa." Anaenda kwa Eli. Eli akasema, "Huenda ikawa huyu anaitwa na Mungu." Amen. Amen. Na kwa sababu anaitwa na Mungu, akamwambia, "Ukisikia sauti tena, sema, niko hapa Bwana, nena nami mtumishi wako." Amen. Amen. Kwa hivyo akaenda tena kulala, akasikia hiyo sauti. Anaposikia sauti, akasema, "Niko hapa Bwana, nena na mtumishi wako." Mungu akaanza kunena na yeye. Nataka uende ukaonye hiyo nyumba ya Eli kwa sababu ya makosa ambayo wanafanya. Hiyo haikuwa kazi rahisi. Anaitwa na Mungu, na anapoitwa na Mungu anamwambia, "Nenda kwa huyo mtumishi wako, nasema ya kwamba Mungu amekuita kwangu, mimi ndio askofu wako, na nakwambia nenda ukamwonye watumishi wangu Afwai kwa sababu ya yale mambo ambayo anatenda." Itakuwa ni kitu rahisi? Sio rahisi. Kazi ambayo tumeitiwa sio kazi rahisi. Shiri, nataka ukae hapo, wacha kusumbua mwenzako. Sio kazi rahisi, lakini ni ya kwamba wewe ujue yule ambaye amekuita ni nani na ufanye yale ambayo amekuita kutenda. Kama yule Yona. Yona ameitwa, anaambiwa makosa ya ile mji ambayo anaitwa, lakini Yona badala ya kuenda kule, anatoroka aende mahali pengine.
Utakuwa mgonjwa.
Na kwa nini anatoroka aende mahali pengine? Na kwa sababu watu ambao Mungu amemuitia ni maadui wake. Ni wangapi wanapenda kuona maadui wao wakifanikiwa kati yetu? Hatutaki kuona maadui wetu wakifanikiwa. Tunataka tuone maadui wetu wakiangamia. Hata mimi ninapoongea na nyinyi, nimekuwa na moyo mzito ndani yangu, na naomba Mungu, namwambia Mungu, kwa nini huyu adui ananifanya hivi na hivi? Na nakosa amani, hata kulala usiku silali. Na natamani nione huyu adui kama amefariki ama amefunjika funjika, ndio nione ya kwamba basi Mungu amefanya nini? Amenipigania. Lakini Mungu anapokuita Kwa adui wako. Anataka ya kwamba adui wako akapate kurekebisha mienendo zake. Huyu akaamua badala ya aende aambie adui wake yale mambo yenye anatumwa na Mungu, ni heri aende mahali pengine. Daudi anasema nitakimbia wapi nikose kutoka kwa mkono wa Mungu? Hauwezi ukakimbia kwa mkono wa Mungu. Amekuita na amekuita, anataka uitike na ufanye vile anavyokuita. Huyu badala ya aende kule, akapanda merikebu ya kwenda Tarshishi kwa sababu anataka kuepuka mkono wa Mungu, kwa uso wa Mungu. Hataki kwenda kuwahubiria maadui wake, lakini anapoingia kwenye merikebu, Mungu anatingisa tingisa hiyo merikebu. Nataka tuelewe ya kwamba tunapokosa kutii sauti ya Mungu, tunaweza fanya makosa ama shida ziende kwa watu wengine. Kwa hivyo wakati wanapoenda kwa merikebu, shida inaingia kwa hiyo merikebu, inaanza kutingika, watu wanaanza kupiga kura, wanasema hapa kuna shida, kuna mtu mbaya kati yetu. Unataka ukuwe mbaya ama ukuwe mzuri? Unapokosa kufanya yale mazuri, unakeuka, unakuwa mbaya. Huyu akakeuka akawa mbaya, anafanya mpaka watu waangamie. Wanapopiga kura wanasema huyu mtu anafanya tuangamie. Badala ya huyu mtu afanye tuangamie, akasema ni mimi ndio mwenye makosa, nitupeni kule, ni heri niangamie. Bado anasema ni heri akufe, badala ya kumwambia Mungu nisamehe, wacha niende, lakini ni heri nikufe pasipo kwenda kule. Akatupwa chini. Basi wakamkamata, mstari wa 15, Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikiacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku.
Amen.
Mungu amekuita, badala uitika ufanye chenye Mungu anataka ufanye, unaleta madhara juu ya watu wengine, na unapoleta madhara juu ya watu wengine, ni ya kwamba huyu Mungu bado anakuhitaji wewe. Akatengeneza samaki. Mlango wa pili, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akiwa ndani ya samaki akamkumbuka Mungu, akamwomba Mungu, akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaita, akaitikia. Leo tuliambiwa ya kwamba ukiwa kwa shida ukimwomba Mungu ataitikia. Huyu ako kwa shida na Mungu anamwitikia. Baada ya kuomba, Mungu akamwambia yule samaki, hebu nenda ukammese. Samaki akammesa. Na akaanza kuhubiri ambayo Mungu alimwambia.
Kuangamiza huu mji wote. Baada ya kuhubiri tena, nenda pale aketi aone Mungu akimwangamiza, akiangamiza lile taifa. Mara nyingi nimekuwa nikiona wahubiri wetu wa Kenya wakitoa unabii kwa sababu ya rais wetu Ruto. Kuna mwingine anasema ya kwamba Ruto Mungu amemtapika, anatembea kwa matapiko yake. Dada ni mtu ambaye Mungu amempatia unabii na chenye anataka aone, Mungu amesema anamwangamiza, aone akiangamia. Mungu wetu sio Mungu wa kuua. Amen. Wakati Mungu anakupatia neno la unabii, neno umwambia mtumishi wangu Afwai ya kwamba utaangamia. Anataka ya kwamba Afwai aende atubu, asiangamie. Wakati Mungu ananipatia neno nikuambie ya kwamba utaangamia, si kwamba anataka uangamie, anataka utubu ili ya kwamba usiangamie. Lakini wale ambao wanatoa unabii kwa rais wetu wanataka waone akiangamia. Kuna mwingine ametoa unabii kabisa, anasema huu mwezi wa nne, kwa sababu ametapikwa ataangamia. Na ngojea nione akiangamia. Lakini kama rais amesikia ule ujumbe na rais amekuwa na makosa, anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, nisamehe. Hivyo ndio wana wa Nineve walifanya waliposikia ya kwamba kwa siku 3 hii nchi inaenda kuangamia, wote wakatoa nguo zao, wakavaa magunia, wakaanza kuomba, hata mifuko zao zikaanza kuomba. Wanaomba ya kwamba Mungu tusaidie, ili ya kwamba tusiangamie katika uovu ambao unakuja. Hayo ndio makusudi ambayo Mungu anakuita wewe. Hayo ndio makusudi ambayo Mungu ananiita mimi, ili ya kwamba watu wasiangamie kwenye dhambi. Na wakati waliposikia neno la Mungu, wakamuomba Mungu, Mungu akawasamehe. Huyu bado anangojea ya kwamba huyo mtu aangamie. Amen.
Amen.
Lakini mtu asiposikia neno la Mungu anaangamia kwa makosa yake. Tena nimesema wakati mwingine kazi ambao unaitiwa sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Angalia kama huyu kijana angali ni kijana, anatumwa kwa mzee na anaambia mzee, Mungu anasema wewe umekosa kuweka nyumba yako kwa mahali, kwa hivyo watoto wako wanaangamia. Ni nani anataka kusikia unabii kama ule unatoka kwa mtoto anasema nyumba yako inaangamia? Hilo ni neno ambalo Mungu amepatia mtumishi wake, na anataka ya kwamba mtumishi wake akapate kuwaonya watu kwa sababu ya ukombozi wa watu. Nawapatia hizi mifano miwili ili uelewa Mungu anapokupatia neno anakuambia mtu ataangamia, na hataki mtu aangamie, mtu atubu aishi, na akikosa kutubu ataangamia. Wana wa Eli kwa sababu ya kutotubu waliangamia, na waliangamia kwa sababu hawakulisikia neno la Mungu na hawakulitii neno la Mungu. Kwa hivyo tumeitwa ili tukapate kuhusika kwa ukombozi wa watu. Amen. Sitaki kusema mambo mengi.
Lakini Mungu atakusaidia, utaongezea. Wewe umeitwa, mimi nimeitwa, tukapate kuhusika katika ukombozi wa watu. Kuna nia ya yule mtu ambaye ameitwa. Yule mtu ambaye ameitwa anastahili awe na nia gani? Lengo la mtu ambaye ameitwa. Amen. Kama mtu yuko pale, nataka tusomee katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mlango ni wa 4 na mstari wa 7. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 7. Kuna mwenye amepata?
Tasoma kwa imani.
Amen.
Wathesalonike mstari ni fungu la 4 mstari ni wa 7 inasema, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Amen.
Amen.
Yule mtu ambaye ameitwa, kuna yale mambo ambayo Mungu anataka kutoka kwa yule mtu. Unatoa video ama unacheza na hiyo nini?
Natoa video.
Nataka uniangalilie vizuri. Kuna ile nia ambayo huyu mtu anastahili kuwa nayo katika maisha yake. Na Paulo anasema ya kwamba Mungu hakutuita katika uchafu, bali katika utakatifu.
Amen.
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 Ya kwamba yule mtu ambaye ameitwa na Mungu lazima atambue ya kwamba yeye hajaitwa katika uchafu, bali ameitwa katika utakatifu.
Amen.
Kuna wale watu ambao wameitwa. Kumbuka Mungu alipomwambia ni nini? Yona alimwambia maovu yake ya ule mji yamekuwa mabaya, yamenifikia. Lakini yule mtu mwenye ameitwa ndio yule ambaye anafanya yale maovu yenye Mungu amemwambia usifanye yale maovu. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba wewe haujaitwa katika maovu. Amen.
Amen.
Lakini umeitwa katika utakatifu. Wale watu wengine ambao unawahubiria wanatakana waone utakatifu wako.
Amen.
Wapendwa, kuwa katika huu mji umeanza kunifundisha mambo mengi, mambo ambayo yanatendeka hata na wahubiri. Juzi nikawa na mhubiri ameniambia, "Askofu, nina mgeni, naomba umsaidie atengeneze mkutano." Na mimi nikamtengenezea mkutano huyo rafiki yake. Wakati namtengenezea mkutano huyu rafiki yake, anaambia watu, "Huyu alinipatia pesa ya kuwalisha watu, lakini nilikuwa na deni, nikachukua pesa nikalipa deni." Sasa Fwai mwenye alikuwa ametengeneza mkutano, baada ya mkutano inaisha, mwenye alikuwa na nini, the host ananiambia, "Askofu, nataka nilipe hao watu wenye wametupikia chakula." Pesa ngapi? Shilingi 8,000. Inabidi niingie kwa mfuko shilingi 8,000 nimpatie ya kulipa wale ambao walikuwa wanapika chakula. Na mwenye amekuwa na mgeni amepewa pesa, amelipa madeni, sasa anapatia Afwai madeni, gharama hiyo. Yule mwenye alikuwa anapika chakula, jana ananipigia simu, "Askofu, najua nilikuwa nimekopa pesa ya mtu shilingi 20,000. Nilipeana shilingi elfu ngapi? Nane hiyo siku ya kulipa wenye walipika. Lakini chakula chenye walikuwa wanapika.
Sasa askofu fanya nini? Toa tena. Na huyu ni mhubiri. Yale mambo huyo mhubiri anafanya ni uchafu ama ni utakatifu?
Uchafu.
Lakini mwambia Mungu nisaidie. Mwambia sina pesa leo, lakini wiki ijayo nitatafuta. Ibidi ya kwamba sasa niende tena nitafute pesa nipeane. Kwa sababu gani? Nilikubali mwito. Wakati mwingine mwito haikui rahisi. Mungu alipomwita Ibrahimu, unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, alimwambia nataka utoke. Na heri tutoke kwa hao watu ambao hawaongezi dhamana katika maisha yetu, wale watu wachafu. Wanakuta kwa sababu huyu ni mhubiri, wale watu wenye anatembea na wao na wahubiri, yale mambo ambayo wanafanya na uchafu, haoni tofauti ya kutokuwa mchafu na kuwa mchafu. Tofauti wanaona tu huyu anajiita nani? Mhubiri. Lakini maisha yenye alikuwa anaishi ni ya kawaida. Mungu anataka utoke. Amen.
Amen.
Toka kati yao. Na unapotoka kati yao, anasema ya kwamba atakubariki na atakufanya kuwa baraka.
Amen.
Huyu mhubiri alipokuja kwangu, nikamtengenezea mkutano. Hata ninapokuwa ni ya kwamba ninalipa madeni, ninafurahia ya kwamba tena alikuwa ni baraka kwa maisha yangu.
Amen.
Kwa hivyo ninachukua hiyo deni kwa furaha, napojua kwamba Mungu alimletea mtu ambaye amekuwa ni baraka kwa maisha yangu, na huenda ikawa ataendelea kuwa baraka kwa maisha yangu. Na ni kitu muhimu ni ya kwamba niliitika mwito.
Amen.
Nataka uelewe ya kwamba unapoitika haujaitwa kwa uchafu, bali umeitwa kwa utakatifu.
Amen.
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 Neno la Mungu linaposema utakatifu linamaanisha nini? Maana ya utakatifu ni kutengwa. Amen.
Amen.
Wewe sasa hauko kama wale watu wengine. Nakumbuka wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati alikuwa anafanya kampeni, na watu wanatembea pamoja, wanaenda wanamuona, naona walikuwa marafiki, wanatembea wakitaka kwenda kumuona wanaenda kumuona. Lakini wakati aliapishwa, kaona wanatuambia rafiki yake mmoja mwenye alikuwa anatembea karibu na yeye anaenda kumuona, alikuwa anaitwa Sonko. Sonko anaambiwa huyu sio yule mwenye mlikuwa na yeye, huyu ni tofauti. Huwezi kuja kumuona tu hivi hivi, ametengwa, amekuwa tofauti. Ukitaka kumuona fanya appointment. Juzi nikaona nani rais wetu akihojiwa, mbona wale watu wenye walikuwa na wewe wakati wa campaign hawakuji kwa State House? Hawajui ya kwamba huyu mtu ametengwa. Hapo State House sio mahali penye wanaenda tu. Wengine wanasema hata wachungaji wenye walikuwa wanamtembelea akiwa Karen, sasa hawamtembelei, ametengwa, amekuwa mtu tofauti. Hauta tu mtembelea vile ulikuwa unamtembelea. Kwa hivyo kumbuka ya kwamba wewe umetengwa, na usiruhusu tu mtu anakuja tu kila wakati vile anataka. Wewe ni mtu tofauti, na kwa sababu wewe ni mtu tofauti, waone utofauti katika maisha yako. Tena wamesema ya kwamba hatujaitwa katika uchafu. Mtu anapokusongea, anapokuona tu, na huyu atanikubali nikuwe hivi kweli? Kwa maana anaona yeye mwenyewe ni mchafu. Nadhiri yake yenyewe inamwambia Yale yenye anafanya sio mambo mazuri, atanikubali kweli? Wewe umetengwa. Amen. Kwa utakatifu. Kitu cha pili, katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 na mstari wa kwanza, kuna jambo ambalo Mungu anaambia Waefeso kupitia kwa Paulo. Kama kuna mwenye amepata Waefeso mlango wa 4 na mstari wa kwanza atusomee. Waefeso iko mbele kabisa, enda mbele kabisa.
Waefeso mlango wa 3 wa 4 Wa kwanza inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa.
Wa 4 mstari wa kwanza. Amen.
Amen.
Mwenende kama inavyostahili mwito wenu mlioitwa. Amen.
Amen.
Wanaposema ya kwamba uenende kulingana na mwito wako, inamaanisha ya kwamba katika maisha ambayo unaishi yaonyeshe mwito ambao umeitwa. Hiyo tu ndio njia rahisi inaweza kukuambia. Maisha ambayo inaishi yaonyeshe mwito ambao umeitwa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ametuita na anataka kwamba mienendo wetu ewe kulingana na mwito ambao tumeitwa. Na Petro anaambia wasikizaji wake ya kwamba hakikisha ya kwamba mwito wako uko shwari. Yaani mtu anapokuona anaona ya kwamba huyu ndio mtu ambaye ameitwa. Na unapoenenda vile Mungu amesema hivyo, ninapomalizia, wewe unaenenda vile Mungu amesema uenende, unaishi kulingana na vile Mungu anakuambia, vile Mungu alivyomwita Ibrahimu. Vile nimesema, nirudie hapo. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Anaambiwa akapate kuondoka, awachane na aende mahali ambapo Mungu atamwonyesha.
Amen.
Mstari wa pili anasema, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amen.
Nataka uelewe wakati Mungu anakuita, unapoenda mahali ambapo anataka uende, unapoitika ule mwito ambao amekuitia, anasema nitafanya jina lako kuwa kubwa. Yaani Mungu anataka kati yetu tukapata kuwa watu wa majina makubwa. Na tutakuwa watu wa majina makubwa. Kitu cha kwanza tunapojua kwamba sisi tumeitwa, tumetengwa na tunatembea kama tumetengwa, tunafanya vile Mungu anataka tufanye. Atatufanya kuwa wakubwa.
Amen.
Alafu anasema Anayekubariki nitambariki na anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Ya kwamba yule ambaye anakulaani, kuna wale ambao wanapanga nia mbaya katika maisha yako, wanapoendelea kupanga hiyo nia mbaya katika maisha yako, Mungu anasema ya kwamba yeye mwenyewe atawalaani. Anakubariki wewe na anawalaani wale ambao wanakulaani katika maisha yako. Na anasema ya kwamba na nitakufanya kuwa baraka. Anataka ya kwamba akufanye kuwa baraka katika maisha yako, yaani ya kwamba ukapate kuwa baraka na ukawabariki watu. Huyu Mungu atakubariki katika maisha yako. Huyu Mungu atakufanya kuwa baraka na atawalaani wote ambao wanasimama kinyume chako. Kuna wale ambao wanapitia challenges katika maisha yao, nataka nikuambia ya kwamba Mungu yuko pale ili akapate kukupigania kwa sababu amekuita. Hebu tusimame. Sielewi ni mambo gani ambayo unaweza kuwa unapitia ndani katika maisha yako, lakini Mungu anataka akapate kukubariki. Mungu anataka akufanye kuwa baraka. Mungu anataka kwamba jina lako likapate kuwa kubwa. Wewe tu kumwambia Mungu, nataka ukanitenge na nikapate kutengeka katika maisha yangu. Hebu tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kanisa lako. Na asante kwa sababu ya mwito ambao umetuitia. Na asante kwa sababu ya kila kitu ambayo kila mmoja wetu anapitia katika maisha yake. Vile ulivyotuita ya kwamba umetutenga na unataka ya kwamba tutembee kama wale watu ambao wametengwa. Kama kuna mmoja kati yetu ambaye anapitia katika hali ngumu ya dhambi, kuna yale mambo ambaye anatamani kuacha na awachi, naomba ya kwamba hivi sasa Roho Mungu ukapate kumsaidia ili akapate kuishi maisha matakatifu. Taka kuomba kwa sababu ya yule ambaye una struggle na maisha ya dhambi na unataka ya kwamba tukapate kuomba ili Mungu akapate kupatia ushindi, ukapate kuishi maisha ambayo yametengwa. Uko hapa na nataka tuombe pamoja na wewe. Naomba uinue mkono wako juu, tuombe pamoja na wewe. Wale ambao wana struggle na maisha ya dhambi. Baba, ni asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameinua mkono wake. Zile dhambi ambazo zinawazingira siku baada ya siku, kuanzia leo naomba ya kwamba uwapatie ushindi. Kuanzia leo naomba ya kwamba watembee kama washindi. Kuanzia leo tunalaani nguvu zote za ibilisi kinyume ya maisha yao. Baba, tunaomba ya kwamba ukapate kuwapatia ushindi, kwa sababu ni Mungu ambaye unatupatia ushindi katika maisha yetu. Baba, naombea hata mahitaji ambayo wako nayo. Naomba ya kwamba ukapate kukutana pamoja nao. Ukamwambia Ibrahimu ya kwamba nitakubariki na nitakufanya kuwa baraka. Hivi sasa ninaondoa laana yote katika maisha yao. Ninadai baraka zako katika maisha yao, ya kwamba unawabariki na unawafanya kuwa baraka. Hili kanisa unalibariki na unalifanya kuwa baraka. Mipango ambazo wako nalo ya kujenga kanisa unathibitisha na wanalijenga katika jina la Yesu Kristo. Wengi wataona na wataamini ya kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai. Ya asante kwa sababu ya mchungaji, ya asante kwa sababu ya jamii yake, ya asante kwa sababu ya viongozi wote. Naomba ya kwamba ukawabariki na ukutane na mahitaji yao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen.